Safi, shikamoo brother.
Marahaba, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Ah, kwema. Naona kumekucha, unafanya fanya shughuli za usafi usafi hapa.
Kumekucha bana.
Ah, ni kweli kwa sababu binadamu mwenye akili timamu lazima asafishe pale anapopatumia, hiyo ndo adabu nzuri.
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo vitu vingine sio mpaka uwe unatumwa tumwa bwana, unajiongeza mwenyewe tu, au sio?
Ah, brother.
Sasa bwana mkubwa, handsome boy, mie kama unavyoniona hapa nishapiga kanzu yangu ya mtoko. Kuna sehemu na kwenda, kama unavyojua kwenye kijiji hiki mie ndo nimepewa cheo cha kufuatilia maswala ya maji. Mie ndo mwenyekiti wa maji, kwa hiyo nakwenda kule wilayani, wameishanigaia nauli zao, nsije nikawaletea huko jani bure, ila yao nkala gengeni, sitaweza kwenda kufungua. Kwa hiyo ukimaliza kufagia hapa, mdogo wangu, naenda pale gengeni kafungue genge. Nikitoka katika shughuli zangu nitakupitia pale gengeni, utaendelea na mambo yako, basi utanipa mahesabu kilichobakia, maisha mengine yataendelea.
Mimi brother, sijui nirudie kuongea mara ngapi. Nishakwambia mara nyingi kwamba mimi sitaki kukaa gengeni. Lakini kwa nini unang'aniza kila siku unang'aniza tu? Mimi sipendi kukaa gengeni bana, sitaki.
Ah, uwezi ukakaa gengeni kwa sababu gani bwana? Uwezi ukakaa gengeni
Yaani kiufupi tu, mimi siwezi kukaa gengeni maana nikikaa gengeni mimi naona aibu, siwezi kuuza genge.
kwa ajili ya huo wanamuziki wako? Unanijibu kabisa kakayo kwamba mie siwezi kukaa gengeni kwa sababu nikikaa gengeni naona aibu mie mwanamuziki. Yaani hiyo huo mfano uliotoa ni sawa sawa mtu anajitangazia kwamba yule mwanamke wangu wakati hajawahi hata kumtongoza. Huo muziki wenyewe unakujua? Nani anakujua wewe? Mwanamuziki utakuwa wewe. Tukisema tuanze kuponda tutaonekana tunakukatisha tamaa. Haya, tumekuachia uimbe, bado hutaki kujishughulisha na shughuli za kijamii. Wenzako kina Diamond Platnumz waliuza maji pale Argentina, walikuwa wanauza mitumba, au sio bwana? Kipindi hicho hawajatoka. Au kina Harmonize, wanamuziki waliofanikiwa ndio wanaotusumbua Tanzania, mara waanguke na kamba, mara wafanyaje. Waliuza mpaka ule urembo ule wa kutembea na kijikoni kumenye kile pupu pupu pupu, wote wale wamefanya shughuli ndogo ndogo. Wewe unakuja kuniambia kwamba mie siwezi kukaa gengeni, nikikaa gengeni pale mademu wataniona mimi mwanamuziki. Mpumbavu kabisa hii. Bwana hii, wewe unauponza bwana. Hayo mambo hayo ndio yanawaponza wanamuziki wengi, wanaharibiwa kwa ajili ya mambo hayo hayo. Wako watoto kibao kwa Dar es Salaam, tukiendaga kutembea unapewa taarifa zao. Bwana mtoto huyu sio riziki bwana. Hii unashangaa umaarufu wote uliokuwa naye unaambiwa sio riziki. Mambo hayo hayo ya kuchagua chagua kazi, mtu anajifanya mwanamuziki, hataki kujishughulisha na kijishughuli chochote. Wao kazi yao wanataka kucheza PlayStation, wao wakikaa wanaitana tu. Njoo tucheze PlayStation. Mimi nakufunga mimi. Wanafanya vitu vya ujinga ujinga, wanaeleweshana, wanafanyiana mambo mabaya. Tunajua kwa ajili ya mambo hayo kujifanyia mabranzameni, wanajibrandi, hawataki kupanda daladala, hawataki kupanda bodaboda, wanataka wakae kwenye magari mazuri, full YC. Anatokea mtu mmoja na kitambi chake, anamgaia mtu gari, anamfanyia shopping, baadaye anakuja kumfanyia vitu vya ovyo. Wewe ndio unataka kuingia katika mkumbo huo? Mwanamuziki gani hutaki kufanya kazi? Huo muziki ushie kupata hata shilingi 100. Kuimba imba tu mtaani, vi studio vya upumbavu upumbavu, kwenye vireplal. Unanijibu kakako na kutuma, unanikatalia, unasema wewe mwanamuziki.
Brother, mimi naona kama unaongea sana, alafu mimi nishamaliza. Siwezi nikauza genge.
Wewe unaweza kunijibu mimi siwezi kakayo, nimekulea. Unanijibu hivyo upumbavu. Unanipa vizuri, unanitaru. Unanijibu ujinga wako. Wewe unaweza kunijibu mimi upumbavu? Unaweza kujibu mimi? Unaweza kujibu upumbavu? Kama mambo yako ya kijinga jinga, nitakuumiza kweli.
Jomba, nimekutafuta sana, nataka kuongea na wewe ujue. Hizo itikadi zako, sijui itikeli zote mimi ninazo hapa. Sasa hivi umebadilika sana. Yaani wewe ndo umekuwa muuni, yaani umekuwa mafia. Ile nyumba aliyokuachia marehemu dada, wewe mama yako alikuwa mtu fulani hivi wa kiungu, yaani mtu fulani anajua maadili yote, lakini wewe umebadilisha ile nyumba imekuwa kama dangulo. Unaishi na wauni pale, taarifa ziko tafalani. Sasa wewe nani mani unaleta uni design hiyo? Eh? Kila mtu anakulalamikia wewe. Unajua mimi nishafanya uni zaidi yako. Nishasafiri, afu sio uni kama wewe unafanya hapa, sio umetoka kijiji hiki umetoka kijiji kile, hapana. Mimi nimetoka hapa. Kilipu yangu ya kwanza nashuka Durban. Nimekaa Durban, nimetoka Durban pale mimi nimepanda ndege bure.
Nimezamia kwenye ndege, nimetokea zangu ma Copenhagen, nimetokea zangu ma Johannesburg, nimerudi tena pale na kana dili zangu za unga, au sio bwana? Nimekaa sana manini ma Uholanzi, nimekaa Brazili, nimekaa zangu Italy, yani katika ile miji yote ile ambayo unajua hii kwamba kweli kuna maninja, mimi ndo nimetulia. Nimepiga mpaka Colombia nimekaa masehemu yale makubwa makubwa ambayo hujawahi kufika. Brazil yote ile nani asinijua mimi? Kote utukutu, lakini mwisho wa siku nikakaa back, nikaona mimi pia ni binadamu. Natakiwa niishi na watu vizuri. Sasa wewe nani mani kijijini tu hapa kila mtu akuzungumzia wewe. Ile nyumba natakiwa itulie. Huyo marehemu sister huko juu sio kama ile namna gani, sio? Anachukulia poa na mahindi. Wewe mambo yako hawezi kunyoka. Unajua sasa hivi upo katika harakati za kutafuta wewe kijana. Lazima uishi na watu vizuri ili neema zako na maisha yako yaweze kufunguka vizuri. Jaribu kutulia, back to the hood man. Mimi nikiongea kitu unajua unatakiwa unisikilize, unanielewa?
Jombi, sikia. Wewe unapewa maopo na raia kibao ambao wanakuletea mapicha picha sometimes, sisi unajua. Lakini mimi nakwambia ukweli, afu dakika za mwisho mimi mwenyewe sipendi kuletea madhara hata dei moja. Kwa hiyo mimi nitafuata sheria na kila kitu. Wewe kama ile mazegela yametokea na ushapewa hayo maopo, mimi siwezi kupinga hata dakika moja. Kwa lazima nifuate sheria ambazo unazitaka na baridi barafu itikeli yani.
Mimi nikiongea wewe nataka unisikilize alafu unionyeshe kweli kubadilika. Na sio kwa maneno tunapozungumza mdomoni. Nataka nikuone kweli unarudi katika mstari.
Sheria.
Sio kuongea, tunataka nione na vitendo kabisa kwamba wewe umebadilika.
Sheria babangu.
Au sio? Eh.
Vipi Jojo?
Safi mpenzi wangu.
Kwema?
Kwema.
Yaani nilikuwa nakusubiria sana kwa hamu nyumbani. Na nilivyokupigia simu ukasema kwamba anakuja, nimekusubiria kwa hamu sana. Na nikawa nachungulia njiani kwamba Jojo anakuja, lakini sikukuona.
Mpenzi wangu Mandondo, naomba unisamehe. Unajua nyumbani kwa kuna mambo yameingiliana kidogo, ndio maana sijaweza kuja.
Hata kama mambo yameingiliana, si ungenijulisha tu kwenye simu kwamba bwana Mandondo mambo yameingiliana 1 2 3 4, nikajua jinsi ya kufanya. Yaani nikaamua nikasema kwamba ngoja nikufuate. Yaani mguu ulikuwa kwako, nakuja kwako mimi. Ndio mimi nikawa nimekusubiria kwa muda wote huu. Ah, inaitwa ingekuwa kwenye moyo wangu. Tena natamani ningekupeleka Mwanza. Ningekupeleka Mwanza pale, ningefika kwa mzee wangu pale. Na jinsi ana kwa wetu kuna weusi tu. Atafurahi sana. Na kingine pale ukifika kuna nani, kuna Satu, kuna Sangala. Kuna Sangala, kuna Furu.
Ndio nini Furu?
Tena kingine nahofia nikikupeleka wewe, mtu anaweza akaja na 500,000 hapa akauza ng'ombe yake 500,000 akimbia akaja kuchukua.
Ah.
Mimi na wivu jue.
Yaani mpenzi wangu, ungejua jinsi ninavyokupenda. Hamna kitu kama hicho kitatokea.
Kweli.
Kweli nakupenda sana.
Yaani ungekuwa unanipenda, ungekuwa umeshakuja nyumbani. Sababu tulipopigiana simu umeniahidi kabisa. Na nimekusubiria kwa hamu sana. Lakini yote tuachana na hayo. Yaani mguu huu ulikuwa ukuja kwako mimi. Kwa sababu nimeona kimya mimi.
Yaani hapo unavyoniona nimeagizwa kwa mama mdogo. Kwa hiyo hapa Isafari ndio ilikuwa nikwenda huko huko.
Kwa kwa mama mdogo. Kwa hiyo inakuwaje sasa mimi na wewe?
Na mimi si nipo mpenzi wako. Nitakuja mpenzi wangu, usijali. Alafu kuhusu ile hela ile nilokuambia na shida nayo.
Ah. Yaani kwangu ondoa shaka. Mimi jinsi ninavyokupenda. Yaani kwangu ondoa shaka. Lolote mimi ninalotaka mimi nakushughulikia. Kwa sababu mimi nakupenda sana mtoto mzuri. Mimi nakupenda sana hizi.
Eti nakupenda pia.
Nakupenda sana je. Yaani wewe. Na siku ningekupeleka Mwanza wewe.
Asante mpenzi wangu. Nakupenda yani wewe, yani sikuachi.
Nakupenda sana.
Eti basi ngoja mimi niende, alafu nikirudi tutawasiliana.
Nakupenda sana. Ah. Basi hamna shida.
Naye mpenzi wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi.
Haya.
Bye.
Bye.
Kwanza nimeenjoy, si unajua?
Kweli?
Mtu mzuri kama kuja maskani hapa. Oya, sio kweli, si unajua. Dakika za mwisho mimi mwenyewe naona da kweli mtu nani. Unajua unaitikeli alafu unani appreciate muone.
Hasa baby, nisipokutembelea wewe, nitamtembelea nani?
Hakuna.
Si ndio hapo sasa?
Kabisa. Oya, sema nini sasa? Unajua na michongo yangu fulani ambayo mimi najua kabisa. Yaani hapa mtaani, kijijini hapa hakuna kama wewe. Alafu mimi nataka nifanye balaa kwenye hichi kijiji kwa sababu yako.
Kweli?
Ah. Wewe mimi unijui au?
Nakuelewa bibi wangu.
Naitwa Ngoma, bendera chuma, upepo chuma unavuma.
Ngoma nagwa. Mlingoti chuma.
Nakuelewa mpaka naumwa mama mtu. Ah, tayari sana malaika wangu. Si unajua sometimes.
Oa vipi kama mkubwa?
Oh, Ishandu boy.
Oa ile ile. Oa shemela vipi?
Ukiro master. Vipi wadogo zangu?
Oa ile ile kama mkubwa.
Sheria kwata
Sheria.
Zile zile hizo hizo hizo.
kwata. Nakubali.
Hatupingi. Ah.
Vipi wanangu?
Oa, naona upo na mtoto mzuri hapo, mmetula nini ile kibampani ile shuka ile usi.
Huyu malaika. Oya, huyu kashushwa, si unajua.
Da kweli. Oa, mtoto mwanangu anaonekana mzuri kweli.
Oa.
Ah, tulie, mbona kunaogopa eh?
Ah. Mbona ogopa eh?
Naangalia unywele wa kizungu eh.
Ili kwetu toi ili sema kwa washamba. Oya, analia dakika 0 tu tunamchinja.
Hizi ndio ofisi zetu.
Ya.
Sisi tunatembea na ofisi mkononi kama hivi leshu, tunajua eh.
Yeah, itikeli sheria adabu. Oya vipi?
Oa sheo mwanangu.
Au sio?
Ile ile.
Baridi wanangu, naona ndo mmeingizana.
Sisi tumekuja, tushatoka kumjenga mtu hapo, tunajua. Hapa wenyewe tushamjenga, tushamtengeneza poa, tunajua tushakimbia soda dakika za mwisho yenyewe baridi tumekuja mchondoro tujificha, afu dakika za mwisho tunakuta mtoto mzuri kama huyu hapa kachili kibampani kama hivi, tunaona baridi.
Wewe si unamjua au nimjui kama ndio kwanza mara kwanza unamuona leo kaja maskani ujifanya mzuri kwa sababu katoka ndani au? Unaenda.
Sema leo katoka Chikopa.
Oya chiko.
Chikopa.
Chiko.
Leo katoka Chikopa.
Oya sheria, sheria, kwata.
Sheria haipingi. Poa hizo.
Watu
Poa wewe. Nyuma kafa kabaki poa.
Ah, poa, 6 na 9 zote namba ila mageuzi tu.
Ya.
Kilikichari hatari hatari.
Ya ndio vile vile.
Kabisa.
Hakuna kucheka na mkuda.
Haina kucheka na Mungu.
Wa shemeji yenu msema. Alafu mimi nataka ile mumzingatie. Mnavomuona ile ngoma nagwa ndio mnapomuona shemeji yenu. Mnapomuona huyu popote. Wewe wadogo zangu hawa, unapomuona ngoma nagwa, unapomuona nagwa mwenyewe mwenye bendera yake chuma, mlingoti wake chuma, wadogo zangu hao upepo ndio chuma, si unajua?
Ya.
Si watu hatuandifiage mukuda. Hatucheki na mukuda. Zinakuwaga ni sheria moja tu. Cheka na sisi, cheka tu ule. Si unajua? Uza ule, kopesha ulale na njaa. Si ndio hatutaki maisha hayo, au sio?
Oa shemela.
Be.
Oa ndo sheria atakumpangia. Unajua mimi nimepiga mahesabu makali ujue, si unajua?
Yeah.
Nimepiga mahesabu makali nikaona kabisa mtoto mzuri kama hapa hizi kwenda dukani kwenda kununua kitu. Wewe mazingira huwezi kwenda dukani, huwezi kwenda wakala ukashukue eti uende ukatoe hela, eti utoe simu utoe hela. Haina mfagilie nani? Ukienda dukani wewe si unajua unamwambia bwana mazingira mimi nigee vitu hapo, chukua vitu chagua, wewe mimi nataka hiki nataka hiki nataka hiki, si unajua. Ukienda wakala ambie bwana mimi nataka 500,000. Wakipinga njoo tuambie masela, si wazee wa kujenga watu.
Hizo sheria, sheria, kwata kwata.
Hizo baba, sheria hizo hizo.
Wapiga kwata basi. Sheria
Ah.
Piga kwata kama
kwata kidogo mtu.
Oa.
mgambo au kama mwanajeshi.
Kwata. Ah, baridi ya ndugu zangu.
Oa, mtoto mzuri kama wewe hapo nini, si unajua zile.
Baridi.
Ukiwa na bechi hiyo machiziboti yote wanapaga. Ukiwa na bechi hiyo machiziboti yote wanaona da kweli sio kweli, si unajua.
Ah, ila mwanangu sema nini kishandu? Brother yetu mwanangu anajua kuchagua.
Oa, oa, oa.
Oe, mtoto lula, mtoto kioo, mtoto kama endi chooni baba.
Kile kisu. Oa kisu, oa kisu kama kile pale mara mwisho nimekiona kwenye video mwanangu.
Simpingi. Ah.
Amini. Oa kwenye TV mtoto mara mwisho kabisa ndo namuona kwenye TV, ndo leo namuona na mshaka. Ndio maana nikasema mtoto huu mazingira yetu tunamuuza huu. Kutokana na watoto kama hawa mwanangu sio rahisi kuwaona. Mimi sije kuona watoto kama hawa.
Afu dili wale dili.
Huu adili huyu mtaani kwetu huyu.
Baridi.
Wewe unachukulia poa nini? Mtaani kwetu huyu.
Ah, mchumba. Sikia. Mimi naona kama vile ni share hapo, si unajua?
Sawa, hamna shida baby.
Au sio? Baridi ila umependeza sana mke wangu. Mpaka naona wivu, yani mke wangu mtarajiwa mwenyewe mama watoto. Si unajua sometimes moja mimi mwenyewe muone nakaa ile itikeli kichwani. Mimi bwana nina jambo lakini.
Jambo gani hilo?
Unajua mimi naye tushakuwa kitu kimoja. Au sio? Sometime moja mimi mwenyewe nataka ile mke wangu uko pale, muone nishaingia zangu road huko, nimerudi na kipaseli changu, si unajua wewe mama mtu zaga zaga hizi hapa, fanya mpango, toa dongo, maisha mengine fanya nini? Yaendelee.
Endelee.
Wewe mwenyewe unajua itikeli na sheria hizo namba, si unajua? Yeah. Kwa Kwa mimi nikaona kuna mshamba mmoja nisheka mitego yangu yani kwamba itikeli sheria kama lula.
Mitego gani?
Kuna mshamba mmoja tayari nishamuingiza kwenye 18, si unajua? Alafu kwenye 18 pale mshamba kajaa. Kwa hapa namsikilizia tu siku mbili tatu hizi naweza nikapata mchonyo polio molio, si unajua? Alafu tukaishi kiuni, si unajua kisela. Watu wakija kuangalia muuni ana shosti mkali, chula hatari hatari, si unajua? Kwa nikafikiria kwa haraka haraka nikaona tai ndio bwana lenyewe nitakaolipata hizo pesa zenyewe nitakazozipata nikuletee mama mtu nilete nyumbani na maanisha nije kutoa posa uwe mke wangu Lili. Umeelewa? Yeah, wewe unaonaje? Vipi?
Hamna.
Hamna wakati uko tofauti? Unasemaje hamna? Wakati nakuona kabisa na umepoa, umegwaya. Si unajua kama mshamba katoka kufumaniwa.
Kwani baby, mimi nimekataa?
Sio umekataa, mimi sina kuona jinsi ulivyo. Mimi nakuona jinsi ulivyo. Kwa sababu ni mtu ambaye ulikuwa mimi naongea na wewe tuko pela hapi hapa muda sio mrefu. Si unajua? Lakini nimekwambia habari za ndoa unaanza kuleta mimi manjegeka. Wewe niambie kama hutaki mama mtu, mambo yasiwe mengi. Mimi sio mwimba taarabu mwenzio, mimi naongea mara hii mara moja. Kama itikeli itikeli, kama fyongo fyongo, si unajua? Mimi sichekagi na mkuda. Haya mapenzi afu mapenzi afu si mtu. Ni wewe tu kujua kama muuni ananizingatia. Wewe mwenyewe unaona, unavaa, unapendeza, kijijini hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Ni mimi hapa ngoma nago bendera chuma, mlingoti chuma, upepo wa chuma na popote unavuma. Digili chali hatari hatari. Sikagi na mkuda. Nipange misondo kama nenda jao nijue. Nadondoka hata kwa wanangu nichukue mtonyo wangu niingia kwa Madiba hapo wanangu, naingia zangu Nuru Natali pale kwa Mzulu Natali mwenyewe. Na natamba na vimba. Kuna wanangu kibao pale. Kuna Nicholas Stalazi pale, kuna Edmundi pale, wanangu mablaza wote wako kule.
Baby, basi nimekubali.
Ah.
Ndio.
Ah. Oya muuni anaoa. Masela zangu wote anatuambia, "Eh, sela linaoa." Hizo unajua. Sasa baridi mamtu. Itikeli mimi mwenyewe nimekubilivu alafu naomba kubali misondo.
Sawa.
Au sio?
Sawa baby.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, mchumba basi. Ah, jojo wangu mwenyewe mwenyewe. Sela. Oya poa, haina noma basi. Wewe ingia maskani, mimi naingia zangu chaka huko.
Na kwa hiyo baby.
Haina noma. Chaka mchaka chinja hadi Selema Adija. Kasolo wewe tu mamangu Jojo. Ah. Wewe. Sela nakupenda Jojo japokuwa sina hela. Masela wangu Mokilo na wanaelewa jinsi gani ulivyosanda. Siku ya leo nakuvisha tena chanda. Ah, mtoto. Jojo mwenyewe mama la mama. Bendera chuma, mlingoti chuma. Nakubirivu mpaka naumwa.
Mungu anisamehe, ninakufuru na isikufa sikufa, nimeyashobokea shughuli si yangu, nikaivalia suti. Shikamo mapenzi yameniweza mie tena kaburi bure, yaliyosemwa nikahisi nataniwa, kupenda kule kujitia mwingi, kumbe naibiwa. Mapenzi shule, nimefundishwa darasa, nimetulia. Today is too late, nimechelewa mimi. Nanuku, uko tayari kushinda mimi kwa joto barafu. Uzuri niliyousifia leo imegeuka kwa chakavu. Maumivu, mbona nilikupa pendo cha ajabu umenibandika adhabu. Uturi, sauti kandega peponi lombichi imekuwa kavu. Yamenikuta mimi, yamenikuta.
Hapo kuna vile vijigoma vinalia kama virimba. Bwana, mbona ngoma kali hivyo rafiki yangu?
Shukrani sana kaka.
Unajua nimekunyapia nyapia, nilikuwa nasikia sauti mbali. Mdogo wangu unajua kuimba bwana.
Shukrani sana kaka.
Wewe ni bonge la mwanamuziki, ni big star baada ya muda fulani.
Shukrani sana kaka.
Kikubwa ni kupata support.
Ni kweli.
Nikikusupport vizuri, Wewe bonge la star bwana. Unajua mimi na wewe sio kwamba sitaki wewe uimbe. Nataka uimbe, lakini kipindi hiki bado hujatoka. Lazima tufanye shughuli za kijamii. Kwa hiyo nikikwambia nenda kakae gengeni, kakae gengeni, kwa sababu pale tutapata vijiriziki, riziki hizo hizo ndo tunaweza tukakaa, bwana bro nisaidie laki hapa nikarekodi video au nikanunue nguo, natoa. Lakini leo hii sasa ukianza kujitia ujuha, kujifanya wewe ndio msanii mkubwa, hilo ni tatizo. Hapa nimetoka kwenye vikao nafuatilia masuala ya bodaboda na kufikiria na kuanzaje anzaje. Lakini kama ingekuwa ni mtoto tunaelewana, ili bodaboda nakupa unapiga piga kazi ile zile tuna meki, unaenda studio unafanyaje, ndio maisha. Lazima nikusapoti, kwa sababu madhara ya kutokukusapoti nitakuja kukumbuka siku. Kuna wanamuziki wakubwa hapa tulisikia historia zao, mtu mama yake ameuza cheni ili mwanae akafanye video, lakini leo hii wao ndo wanaishi vizuri, familia yao inaishi vizuri. Sisi tuliokuwa huko mambugira mbugira mpaka tunazitamani zile familia bwana. Kwa nini tufiche bwana? Hivyo unafikiri ile familia kina Diamond inatokea nafasi ya mtu mmoja? Mie siendi. Naenda bwana. Naenda. Yaani wale birthday shili unanunuliwa gari. Dada yake akiolewa yule bwana anatunza mihera tu, mihera begi zima. Wewe nani asotaka maisha mazuri? Kila mtu ana maisha mazuri, maduka nini, mastaa wao. Tanzania wameishika. Mie sitaki mambo hayo. Mie mwenyewe nataka. Yaani kama naweza kuji Congress nikajiingiza kwenye ile familia nikajisingizia, oh mimi hapa ndugu yenu nilitupwa huko visiwani nimeokotwa na nini, Diamond akanipokea akanipa kitengo, ninakubali. Lakini nimekuja kugundua wewe ndio Diamond wetu. Kama nitakusupport vizuri, wewe unatoka. Ukitoka mziki unaenda bwana. Mambo hayo ya kuimba imba tu hayo. Unakuja hapa unabadilisha. Jenga bonge la gorofa. Ghorofa tatu hapo unaweza ukajenga. Alafu tunalivunja kama lile la Samatta, tunavunja tunajenga lingine, tunaanza kuweka paving zile. Na nawaambia mafundi tutengeneze ghorofa la paving, yani sitaki tofali jeulia hela. Ghorofa zima linakuwa paving paving, ghorofa tatu paving. Si umeshaniliwa bwana. Alafu kwenye madirisha sasa. Sikuna madirisha ya aluminium kipindi hicho tuna hela, nataka tuweke madirisha ya dhahabu. Sio niliwa bwana. Alafu sasa hapo unaenda kuninunulia kijigari, unanunulia ile Harrier Lexus ile. Yaani ile nyuma ina kama kijiburuji, kijiwowo imekaa kaa hivi. Yaani ukiona ile Harrier ina kijishepu, nakaa sasa mle, alafu mimi ndo dereva, naeka suda udereva. Mivimbo, madereva wakiendesha magari unakuta mtu katuna, unajiuliza unavimba vimba nini, vitu vya kawaida hivyo. Si unielewa bwana? Ila bwana kuna kitu nimekisikia sio kizuri. Unajua watu wanakunyima ugali, sio maneno. Nimepata taarifa zako bwana, wewe una mahusiano na yule Jojo. Sasa sio kitu kizuri, yule Jojo ni mdangaji. Mtoto yule ni mzuri, sio hadhi yako, sio type yako. Anasuka nywele za Zuchu, mara kasuka Sangita, mara sio kasuka kitu gani, kitu gani. Yaani kale kana masponsa ndo ana engineer, kwa sababu mtoto ana simu ya 300,000 sio 400,000 ile. Hafanyi kazi yoyote. Haya, mtaji nini? Hata kuja kukua utapata maradhi. Sio, unanielewa mzee? Kwa sababu wanawake wapo utawakuta tu. Fanya kazi zako za mziki, baadaye utakuja utapata mademu.
Brother, mimi mbona sitoki na Jojo na kama unavyosema.
Usikatae bwana, dunia haina siri. Tunasikia maneno ya Chris Brown kapigana na Rihanna Marekani huko, tumeyajuaje? Hatujai kuona hata siku moja. Ije kwa kijiji hichi tutakosa kujua habari zenu. Mimi ninachokushauri mdogo wangu, mshika mawili moja umponyoka. Kama umeamua kufanya mziki, shika mziki. Hao wanawake subiria. Kuna mwenzako kakutana na mwanamke kwenye ndege, walikuwa anasafiri, wakatongozana kwenye ndege, unakutana na mademu wakali kwenye ndege. Wewe unafikiri mademu unakutana nao kijijini atakupeleka wapi? Subiria utoke babu, kuna mademu wakali. Wewe ukiwaona wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Mademu oya oya. Huyo Jojo ana nini? Anakuvuruga vuruga akili usiofanya shughuli zako za muziki. Mwanamke yenyewe kakonda konda tu. Wewe vipi babu bwana, mpaka tuongee maneno makali unanikatalia? Achana naye bwana, mimi simpendi bwana. Anakufelisha, unakuwa mjinga mjinga, unakaa unawazawaza mambo ya kijinga. Ngoja nikakupikia ugali ule.
Chukia, Mungu nisamehe, ninakufuru na siku kwezi kukea shughuli yangu shikamo mapenzi yameniweza mie tena.
Haya shoga yetu, tunakusikiliza. Mashoga zangu wapenzi, mnajua kabisa nawapenda sana.
Nasema upenda pia.
Na tulikuwa tunashauriana kwa kila jambo linatokea. Sasa hapo Kathy, ulikuwa na Shida ukanifuata nikakushauri. Hapo hapo tena Helen hivyo hivyo. Kuna kipindi ulikuwa na shida ukanifuata nikakushauri pia. Hasa mimi shoga yenu nilikuwa na tatizo. Tusiseme tatizo, yaani kama na mimi pia nilikuwa nahitaji ushauri wenu. Kama mnavyojua mimi shoga yenu niko kwenye mahusiano na watu watatu: Mandondo, Nagwa na Baruti. Nikiwa na Nagwa ananionyesha mapenzi ya kweli, ananijali, pia ana changamoto zake. Hivyo hivyo kwa Mandondo, ana mapenzi, ananijali pia, ila naye ana changamoto zake. Hata kwa Baruti naye, nikiwa naye ananipenda hivyo hivyo, ndio ananijali, ana changamoto zake pia. Na kama mnavyojua, kila mwanaume ana mapenzi aina yake na ana testi yake. Sasa nikikaa muda mwingine nikafikiria ni base kwa nani, yaani inakuwa kama nachanganyikiwa, na ndio maana nimewafuata mashoga zangu mnipe ushauri.
Jojo, mimi kusikiza vizuri mwanzo mpaka mwisho na nimekuelewa. Tunajua una mahusiano na watu watatu na wote tunawafahamu, si ndio? Sema sasa sisi hatuwajui vizuri kama unavyojua wewe. Nikimwongelea Baruti, sio kwamba hakupendi, anakupenda tena sana tu. Lakini ukisema kwamba ni mume wa baadaye, yeye ni bado. Na hata kama atakuwa mume ni bado sana. Kwa hiyo kipindi hiki chote mtakuwa mnakaa tu mnachezana kuchezeana muda. Ni mwanamuziki sawa, lakini hakusaidii chochote. Hakuna kitu anakupa. Hamna sijui, yaani si mtu wa vile, labda niseme umeweka katika watu wa maana naye awepo. Alafu pia kumbuka kuwa bado analelewa kwao yule. Au sio kasi?
Shoga yangu, ayolongea kweli. Sasa mimi nije kwa huyo bwana wa pili. Huyo kujiita Mandondo. Shoga yangu, huyo Mandondo ana demu wake permanent. Yaani najua huwezi kuamini, ila huo ndo ukweli. Mandondo ana demu wake. Tena sio kwa kuta tu. Yaani nishashuhudia hivi kwa macho yangu.
Unajua mimi na Mandondo tuna kipindi kirefu na sijawahi kuona tofauti yoyote kwake.
Tena tunakwambia jina tu nimemsahau. Ila laiti kama jina yake ningekuwa nalikumbuka kwenye kumbukumbu zangu ningekutajia. Haya tuje kwa huyo mbabe wa mtaa. Huyo anajiita Nagwa. Shoga yangu, Nagwa ni muuni. Yaani yule hakufai hata kidogo. Si unanielewa? Na isitoshe hapa kijiji kizima wanamuogopa. Kwa sababu yule anafuga genge la wauni. Shoga yangu, tunakupenda ndio maana tunakwambia.
Kwa hilo nalo tatizo.
Kaongea. Ila sikia nikwambie kitu.
Au unaonaje shoga yangu?
Yuko sahihi anavyoongea. Kama ulivyosema Nagwa ni mbabe, Baruti sijui ni mwanamuziki aeleweki, Mandondo pia hivyo hivyo. Lakini anayojua ni huyu, sio wewe. Kitu kingine mwenye maamuzi ni wewe hapo, Jojo, na sio sisi. Sisi tunakushauri tu. Wewe ndio unakaa nao muda mrefu, unajua eh? Na unajua vizuri kuliko tunavyojua sisi. Kwa hiyo unachotaka kufanya sasa hivi ni kukaa, tuliza kichwa, fikiria. Alafu jibu sasa utakuwa nalo mwenyewe. Mimi naamini una akili sana. Sawa. Kwa hiyo huwezi kuchagua kitu kibaya.
Kweli. Na mimi nashukuru sana kwa ushauri wenu mashoga zangu, na nawaahidi nitaifanyia kazi.
Shoga yangu. Hao wote ila Mandondo. Mandondo.
Yaani huyu amemkazania Mandondo huyu.
Kutoka kuna kitu hatujui.
Hamna chochote.
Na sawa mashoga zangu, nimewaelewa.
Sasa usijali. Unakaribishwa muda wote na wakati wote kwa ajili yako.
Umeona eh?
Asante.
Unalo neno. Mandondo. Nimejua sababu iliyofanya wewe uniache mimi. Mandondo. Unaniacha mimi kwa sababu ya Jojo? Mandondo. Unajua mahusiano yetu ya muda mrefu. Sawa. Umeamua kuwa na mwanamke mwingine. Basi ungechukua kijiji cha pili Mandondo. Umeamua kumchukua hapa kijijini kwetu. Mandondo.
Unajua ni kiasi gani mimi hapa najulikanika kijijini? Unaelewa hilo? Nakupenda mpenzi wangu.
Kunipenda huko ulikuwa uongo. Ulikuwa unipenda, unanipenda kinafiki. Na kama ungekuwa unanipenda zaidi kabisa, kwa unanipenda Mandondo, nisingekufumania na mwanaume mwingine. Kwa macho yangu mimi nakuona kabisa mwanaume mwingine kabisa. Haiwezekani. Kuanzia leo nakwambia, usiwe na mimi na usinitaje kabisa. Kuanzia leo mapenzi mimi na wewe basi mama.
Hapana mpenzi wangu. Sawa. Kweli nimekukosea. Lakini msamaha upo. Kwa nini usinisamehe? Kwa nini usinisamehe baby?
Mimi siko tayari kukusamehe. Na ninakwambia mapenzi yangu na Jojo naomba uyaache jinsi yalivyo. Na kuanzia leo naomba usinifuatilie. Kama ukijua kwamba Mandondo sio wako. Yaani usinifikirie kabisa kwenye kichwa chako.
Hapana.
Siko tayari kabisa kurudia mimi na wewe.
Mandondo, mimi ni Kase. Nakwambia hautakuwa na mahusiano na Jojo.
Siwezi kufanya Jojo. Sasa kama wewe ndio Jojo, sawa. Lakini kama mimi ndio Mandondo na yeye ni Jojo, ndio nampenda. Haki ya Mungu mimi nakwambia kabisa na pia huwezi kufanya kitu chochote mimi nakwambia.
Ndio nishakwambia kwamba haya mahusiano yako wewe na Jojo hayatakuwepo. Mimi najua nitamfanya nini wewe mwanamke wako.
Nakwambiaje? Na Jojo ndio mpenzi wangu mimi. Na narudi tena kama wewe ndio Jojo, mimi ndio Mandondo. Haki ya Mungu huwezi kufanya kitu chochote. Nishakwambia kwamba sikupendi, naomba usinifuatilie, naomba jina langu usilitaje kwenye kichwa chako na usinifikirie kabisa kwenye maisha yangu.
Sawa. Ila tambua kwamba huu mtaa, hichi kijiji chote kinajua mimi ni nani. Unanielewa? Wewe ni wakuja tu Mandondo. Na kisha kwamba wewe hautakuwa na mahusiano na mwanamke wako. Eti Jojo. Jojo ni nani kwenye katika hiki kijiji? Ni nani wewe Jojo? Ni takataka tu. Sasa ndio nishakwambia kwamba hauwezi kuwa na huyo Jojo. Ndio nakwambia mimi ndio Kase bwana. Wengi wananijua, waulize wakwambie. Kase ni nani kwenye hichi kijiji watakwambia. La, mwanaume una haya wewe. Ha, eti Jojo.
Kwa nini umebadilika kiasi hicho? Unajua siku hizi sio kama zamani. Yaani siku hizi umekuwa tofauti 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 mpaka nashindwa kuelewa. Unajua umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Yaani Jojo wa sasa hivi umebadilika kishenzi. Jojo wa zamani alikuwa ananijali, ananithamini, ananipenda, anaogopa nikimkataza. Lakini wa sasa hivi umekuwa usikii, nikikuita tukutane unasuasua, yaani mpaka leo tumekutana ni kwa mbinde. Lakini sijaelewa ni kwa sababu gani mpaka sasa hivi umekuwa hivi. Au kama kuna kosa niambie basi nijue nimekosea mpenzi wangu. Yanarekebishika, kila kitu kinakuwa sawa. Eh?
Sikiliza nikwambie Baruti. Mimi kwa sasa hivi nipo kwenye mahusiano kwa malengo.
Mahusiano kwa malengo. Unajua bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, wewe bado mtoto mdogo. Tunaweza tukalingana ndio. Lakini mimi ni mwanamke. Naweza nikaolewa na mzee, baba wa watoto hata wawili. Ehe, wewe.
Hivi unajua maneno unaongea na uzito gani lakini? Eh?
Namaanisha hivi, wewe bado upo kwa wazazi. Huna kazi, hujishughulishi na chochote. Ehe, mimi nakwambia leo Baruti, naomba unioe. Unafanyaje? Unaweza ukanioa? Sina kuuliza.
Kwani mwanzo kulitambua hili Jojo? Mwanzo kulitambua hili? Wala lakini unaniadhibu. Yaani unaniadhibu adhabu ambayo haifai kuniadhibu mimi. Kwa nini? Eh? Sawa, shida yako pesa? Mimi sina pesa kwa sasa. Nalishakwambia hilo na nalifahamu hilo. Subiria bado kidogo tu, kila kitu kitakuwa sawa. Kuliko unavyonifanyia. Naumia. Alafu mimi binadamu nina moyo.
Nahisi bado hujanielewa. Ninachomaanisha mimi na wewe basi.
Ah, bana hapana. Mimi nawezaje kuishi bila wewe? Lakini sikiza, sikiza. Haya mambo madogo yanarekebishika tu. Umesikia? Usiniache, mimi siwezi kuishi bila wewe.
Utaweza? Mbona mimi nimeweza?
Hapana Jojo, siwezi bana. Nisasikia, nisamee kama nimekosea. Pale sehemu nilokosea na kuahidi nitairekebisha. Kama nimekosea niambie. Kila kitu kitakuwa sawa, lakini
Naomba niachie Baruti.
Nimekwambia utaweza. Mbona mimi nimeweza?
Hapana. Hapana Jojo, siwezi.
Ukinikuta njiani, tusalimiane, tuheshimiane, lakini tusiongee chochote kuhusiana na mapenzi.
Ah, hapana. Mimi siwezi. Siwezi Jojo kukuacha, siwezi. Kwani nimekosa nini mimi? Mbona ghafla hivyo? Mimi siwezi bana. Mimi nakuahidi siwezi.
Niachilie Baruti. Kuwa muelewa basi, wanaume wanakuwaga waelewa.
Naanzaje lakini mimi? Na
Wewe vipi? Mbona kimbia?
Naomba nishushe pumzi kwanza.
Kuna nini? Jojo.
Kuna balaa.
Balaa gani tena shoga yangu? Mbona nitisha?
Unakumbuka ile siku nilopata nikaomba ushauri kuhusu Nagwa, Mandondo na Baruti?
Nakumbuka.
Hasa leo nilimfuata Baruti. Nikamwambia naomba tuachane. Hasa wakati namwambia natamaki naona wale vijana wawili wa Nagwa
We. Ikawaje?
wananiangalia kwa macho makali. Nikaona hapa ndio Baruti akakimbia upande wake na mimi nikakimbia upande wangu.
Ila shoga yangu leo uko na moyo ujasiri.
Sasa nimepata ushauri wenu. Nyinyi ndio mliniambia niachane naye kwamba ni mtoto analelewa na wazazi.
Sasa shoga yangu, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Utaniambia.
Wewe subiri. Yaani mimi nataka kitokea kule nyuma mimi nitakwambia kwamba wale pale wanakuja, wala usijali. Ila mimi leo nataka tu nikwambie ukweli, yaani ujue tu ukweli.
Mimi
Jojo, wewe ni rafiki yangu. Sawa? Ila kiukweli mimi Mandondo ni mpenzi wangu.
unasema
Namaanisha mimi na Mandondo ni wapenzi. Mapenzi yetu hayajaanza leo. Tangu muda mrefu tu.
Kathe, wewe na Mandondo ni wapenzi?
Ndiyo. Na upenzi wetu ni wa muda mrefu, ila hivyo tu kwamba wote tunagombana, tunaelewana, tunaombana msamaha, maisha yanaendelea. Huo ndio ukweli. Sasa mimi ninachokuomba wewe Jojo, mimi naomba kama ushatembea na Mandondo au hujatembea naye, mimi naomba achana na Mandondo. Kiukweli nampenda sana Mandondo na sihitaji kumpoteza. Yaani nampenda kuliko unavyofikiria wewe. Naomba tu niachie Mandondo wangu. Si unanielewa? Na kama umeamua kumwacha Baruti, naomba umwache na Mandondo. Nampenda Mandondo kuliko unavyofikiria wewe. Umenielewa? Wewe ni rafiki yangu. Siwezi nikashia na wewe. Iwe umetembea na Mandondo au hujatembea naye, naomba uniachie Mandondo wangu. Wewe baki na Nagwa.
Kathe.
Oya, kabisa kabisa.
Kilo. Ulichoniambia kina ukweli wote au sio?
Brother, nilichokwambia kina ukweli, tumeshuhudia kwa macho yetu mawili.
Shandu boy.
Poa.
Ulichoniambia kina ukweli wote au sio?
Poa, zile zile mwanangu, unajua mimi siwezi kupanga ndombolo hata jicho tongo, tongo langa, tongo rekodi.
Au sio?
Haipingwi.
Sheria.
Zile zile.
Wewe yule mtoto mdogo tu, alafu itikeli ana, si unajua? Si watu wazima au sheria zetu kama lula, si unajua? Bendera chuma, mlingoti chuma, digili chali, hadi upepo wenyewe wa chuma.
Sasa hizi.
Wewe chula vipi, mbona kuja hapa napiga ndombolo ndombolo kibao?
Zamani kakaangu, nimekufuata na maongezi na wewe.
Sikia, tula kwanza, tula. Tula. Tuliza munkari. Hatuimbi taarabu wala hatuchezi baikoko hapa. Tula. Unasemaje?
Naomba utoke pembeni tuongee.
Wewe ongea hapo hapo. Unavyoniona mimi ndo unaona hawa hapa. Sura tatu hizi. Sura zishatula, ni sura zenyewe za kibadman.
Kakaangu, mpenzi wako Jojo anatembea na mpenzi wangu mimi. Na nilishamuonya mara kadhaa lakini bado hanielewi. Sasa naomba mwambie wewe, pengine ndo atakuelewa.
Unasemaje?
Nimeshaona mara kibao na nimewakuta mara nyingi sana yeye na mpenzi wangu Mandondo.
Mandondo, wae. Mandondo, wae.
Maharage.
Sheria. Wanatembea na maharage.
Ameni sahau.
Hizo namba. Mandondo ongo, mtoto mdogo Mandondo. Sheria, pita hivi.
Ila akija naomba mwambie aachane na mpenzi wangu.
Potea.
Leta madharau, wewe msomee kesi.
Oya Mandondo aletea mimi sondo sio. Yule si mtoto mdogo tu machizi. Oya mimi nataka nimuonyeshe show na mkanda, alafu baridi barafu.
Kwa hiyo tunamjenga, tunamtengeneza, tunamjenga.
Hizo sheria.
Tunamtengeneza, tunamjenga.
Sheria kwata.
Sheria.
Sheria kwata.
Sheria.
Sheria kwata.
Sheria hizo.
Sheria kwata.
Sheria hizo baba.
Oya hakuna kucheka na mukuda, bendera chuma, mlingoti chuma, hadi upepo unaovuma wote chuma.
Ya, ndo vile vile, ndo vile vile, ndo vile vile shie nyeupe kama zigi namba.
Sheria kali, itikadi kali. 6 na 9 zote ila mageuzi.
Nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda.
Hizo
Chupi kilemba msibashoga ona matanga.
hizo kabisa kabisa.
Shie yule yule. Kanzu mpya.
Oya ula ula msamba mbelenya miaka mingi atoja filimba
Haipingwi na kila kitu hapo yenyewe poa.
Ulembe.
mtoto mdogo.
Hapa leta madharau.
Mandondo. Oya yeye atakuwa ndondocha. Nagwa digili chali.
Wapi hiyo?
Maskari.
Wapi hiyo?
Acha niseme na kuchukia, Mungu anisamee, ninakufuru na isikufa sikufa, nimeyashobokea shughuli si yangu, nikaivalia suti. Shikamo mapenzi yamenipeleza.
Sheria. Sheria unachukulia poa?
Hapa hapa hapa.
Eh? Unachukulia baridi? Inuka, inuka. Inuka. Angalie. Wewe. Wewe. Niangalie. Hii sura ushawahi kuiona kwenye maisha yako?
Hapana.
Wewe unanijua mimi vizuri? Eh? Eh? Unanijua vizuri? Unachukulia baridi eh? Unachukulia poa? Eh? Unachukulia poa? Niangalie. Niangalie. Niangalie usoni, niangalie usoni. Oa digili chali hatari, mimi sichekagi na mkuda, si unajua? Sifagili? Unamjua Jojo? Unamjua Jojo? Ukoje naye Jojo? Eh? Tulia. Niangalie, tulia. Tulia.
Namjua.
Tula.
Najua.
Tula. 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 Sikia. Sicheki na mkuda hata siku moja, sifagiliagi yani. Sawa, wewe mtoto mdogo tu.
Hapo dakika za mwisho msipendagi madharau. Jojo na nani yako?
Jojo ni rafiki yangu tu, hamna chochote kinachoendelea brother.
Upo naye Jojo?
Jojo ni rafiki yangu tu.
Narudia tena. Upo naye Jojo?
Jojo ni rafiki yangu tu, hamna chochote.
Upo naye? Niangalie!
Jojo ni rafiki yangu tu.
Sitaki kelele. Tulia. Ngolonje za nini? Nipiga ngolonje. Unaumiza masikio. Dunia na makelele mengi sana, hapo unapozidi kuiongezea unanitibua. Tulia, tula. Upoje naye Jojo?
Jojo ni rafiki yangu tu, hamna chochote kinachoendelea kati yangu na Jojo. Jojo ni rafiki yangu tu.
Narudia tena. Jojo upoje naye?
Jojo ni rafiki yangu. Jojo ni rafiki yangu, hamna chochote kinachoendelea brother.
Au sio? Sikia. Hujui kusoma, hujui kuandika, alafu mwalimu mkuu mama yako. Itikeli. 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 Sheria adabu. Sheria kama lula zinanyooka. Tulia. Kaa chini. Sheria. Sheria.
Ndio.
Kwata. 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 Sheria adabu, watoto wadogo nanyosha kama lula. Sikia. Kaa mbali na chulangu. Kaa mbali na Jojo. Muda wote saa yote kukatili mimi sioni ajabu. Kuondoka na shingo yako sioni ajabu. Naitwa Bendera Chuma, mlingoti chuma. Kontawa. Siofiki kukuchinja, ni muda wote na kuchinja. Nikikukuta na Jojo, shingo yako lali yangu. Nakuchinja. Nakuchinja. Pigili chali hatari hatari. Cheki na mukuda hata siku moja. Simwandafi mkuda hata siku moja, hata dei moja. Ila ukijichanganya, ukienda lesu ukajikuta wewe ndo dogo janja, alafu ile msimamo au sio? Mdindisho wewe hizo na kuchinja.
Jojo, unajua sasa mimi kilichotokea? Yaani Kase huyu rafiki yetu na kuna vitu kama hivi. Tukikaa sasa anavyoongea, oh sijui Mandondo hafai, kumbe ndo anatembea naye. Yaani ningejua kama ndo mbaki asikile, hata nisingekuwa rafiki yangu. Yaani amekubali kabisa kukaa, anakubali wewe unalia na machozi kabisa hapa kaa rafiki yangu kumbe ni mnafiki kiasi hicho.
Mimi mwenyewe binafsi siamini kilichotokea, na kinachoniuma zaidi ni yeye kukaa kimya siku zote mpaka nimeshampenda Mandondo.
Yaani hapo ndipo kukosea. Akikaa anakwambia utafikiri binadamu kumbe ni mnyama. Anatung'onga tu visogo tunamwangalia tu. Ila ipo siku yake. Na nisimkamate kwa sababu kwa urafiki tuliokuwa nao asingefanya upuuzi wote.
Kase sio rafiki yetu tena, na mimi binafsi kuanzia leo Kase ni adui wangu mkubwa sana.
Tula. Tula. Hizo sheria.
Jojo. Karibu ndani.
Yaani siamini kama Jojo ungetokea hizi.
Basi karibu ndani, welcome.
Nitaingia.
Vipi, mbona uko sawa?
Amna, niko kawaida tu.
Mbona wasiwasi? Nini shida tena?
Tulia. Ah, tulia.
Aya.
Muda wote nakuchinja. Senda mshamba wote yani. Sawa. Ah, sitaki kelele. Sitaki.
Kelele.
Sitaki.
Kelele.
Unamjua yule chula pale mbele?
Chula.
Unamjua Jojo?
Ah.
Unamjua?
Rafiki yangu tu huyo.
Nijibu faster.
Rafiki yangu.
Rafiki yako wewe. Unamjua Kase? Unamjua Kase?
Kase jirani yangu, Kase jirani yangu mimi. Kase jirani yangu mimi.
Jirani yako au sio? Shikia. Naona kama vile analeta mapicha picha. Sema kweli Kase nani yako na kuchinja.
Ah.
Yaani mimi siogopi kukuchinja dakika sifuri na kuchinja. Hapo hamna kima wote anazingua. Hamna mshamba wote. Nijibu nani yako?
Kase.
Jibu. Nani yako Kase?
Kase alikuwa mtu wangu wa zamani. Wa zamani.
Wewe unamsikia ushibwada au sio? Awe, Jojo nani yako? Jojo nani yako? Nakuuliza nijibu Jojo nani yako sema na kuchinja.
Shoga yangu, rafiki yangu.
Rafiki yako eh? Wewe, huyu nani yako? Sekunde nijibu. Sikia.
Na.
Anifuatishe nitakayokuwa nakwambia. Umeelewa hekima? Umeelewa mshamba? Afueka niki tu, yani kaniki tu, sawa? Sikia, kuanzia leo mwambie mimi na yeye shoga basi. Sema. Moja. Wewe mjue mtoto anachukulia baridi.
Kwanza leo wewe shoga yangu, kwanza leo sio shoga yangu.
Kuanzia leo, rudia.
Kuanzia leo sio shoga yangu, rafiki yangu.
Kuanzia leo sio rafiki yake. Wewe sikiliza. Nifuatishe nitakayokuwa nasema. Kuanzia leo wewe sio shoga yangu, sema hivyo hivyo. Ongea! Wewe nitakuchangamsha sasa hivi. Nitakuchangamsha sasa hivi. Sema!
Niseme nini?
Sema kuanzia leo wewe sio shoga yangu.
Kuanzia leo sio rafiki yangu.
Umeelewa eh? Kuanzia leo wewe sio shoga yake. Na nikisikia oya. Wewe mbona sherehe kwa machiziboti kwa wanangu wote sherehe, alafu ile digi lichali hatari. Umeelewa? Kuanzia leo nikisikia. Oya. Mbona masela itakuwa kwao chereko. Sawa eh? Kuanzia leo jiheshimu, umheshimu, ukimwona muone kama shoga yako. Kama nani yako?
Kama shoga yangu, rafiki yangu.
Kama rafiki yako. Kwa mdogo wangu Shandu Boy, kamatia uchinjio. Sheria!
Sheria, sheria hizo hizo hizo.
Sheria! Kwata, kwata, kwata. Mtoto mdogo tu. Kukuchinja mwenzio mimi sioni ajabu hapa. Kukufanyia balaa mimi sioni ajabu. Muda wote saa yote nenda nikakuua, niangalie. Niangalie. Kwenye maisha yako shakuniona isura hapa sehemu popote vile. Oya. Mimi naitwa Bendera Chuma, mlingoti chuma. Wazee kutafuta mchonyolio polio molio. Yaani dakika tatu mimi nakuwa afu hamna mshamba wote anizingua. Kima wote anizingua. Wewe chereko tu kwa machiziboti, yaani dakika sifuri nakuteka na kutia begani. Alafu ongee chochote. Umeelewa? Kaa mbali na huyo chura. Ka ka ka
Mbali na huyo chura. Basi na shilingi 30,000 hapa basi nikupe.
30 eh? Ah, una michonyo. Oya, mdogo wangu njoo, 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 njoo. Kwala. Mwachie toe. Kwala. Chukua mboli. Mikono juu wewe, nyosha mikono juu. Pige telo mdogo wangu. Ana mboli alafu anajisifia mbele ya machiziboti. Kisha pagawa wenzio. Unaona mwanachura amependeza.
Tulia tulia ng'ombe.
Tulia, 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 simama niangalie. Tulia, tulia.
Afu oa huyo anatembea na pipi, uza kuwadanganya machula, anatembea na pipi, uza kuwadanganya machula.
Ah. Natembea na pipi au sio? Natembea na Jojo au sio? Kama jina la mchumba. We. Kaa mbali.
Sasa basi.
Yaani unapomuona huyo ndio unapoona masela wote yani. Unapomuona huyo ndio unaona machizi wote akina Bokilo hao. Haya. Wewe nyosha hivi. Tatua.
Kaa.
Basi nisamehe basi rafiki yangu, nisamehe.
Au sio? Nishakusamehe mdogo wangu, mimi nishakusamehe ila wewe kaa mbali na chura yangu, kaa mbali. Kaa mbali na chura yangu. Ingia ndani. Kata goli.
Tulie.
Pita huku. Songe mwanangu, songela. Songela. Bamcheto songela. Songela bamcheto. Ingia ndani, ingia ndani. Ingia ndani. Ingia ndani.
Tembea.
Ingia ndani, fungua, ingia ndani. Fungua, ingia ndani. Zama ndani. Fungua ndani, ingia. Shamba wewe, nitakuua. Kima nitakuua. Nitafanya balaa kote mdogo wangu. Wewe mtoto mdogo tu. Nishaumia sana. Shamba wewe. Wewe juzi mtoto unaitwa Mandondo, wewe marage. Mtoto chooni, wewe chura. Wewe tulia hapo kwanza. Wewe mimi nitakuchinja dakika 0. Sheria. Tikeli. Si unajua sipendi madharau. Sipendi madharau. Watu wadogo kibao wanaletelea madharau afu mimi sifagilia yani, si unajua? Kichwani kwangu na mambo yangu kibao. Afu chula kama ukaniletea misondo sio na kuauka au kama. Wale si watu wadogo kabisa. Wanakusaidia nini wewe? Huyo Mandondo anakupa nini wewe?
Anipi kitu.
Baruti anakupa nini wewe? Sikiliza, Jojo, nitakuua. Nitakuja nitakuua. Afu sipendi kesi mwenzio. Nishafanya sana mabalaa unajua. Unaletea mimi madharau wewe. Unajua kichwani kwangu kupoje? Naishi kwa sheria. Naishi kwa sheria kali, itikadi kali. Sitaki chula wote aende longi mbele yangu. Shamba. Wewe. Wewe. Wale wanakusaidia nini wale? Wanuka mikojo tu wale watu wadogo. Wanangu wote wanajua, wanangu wote itikeli, alafu sheria rula kichwani, si unajua? Alafu unaletea mimi itikadi za ajabu wewe. Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Sielewi kuchukua kichwa chako mimi nikakuua nikaeka ndani kana kupiga mabusu kila siku geto. Jinsi gani ninavyokubilivu yani, si unajua? Muuni sielewi siambiliki. Alafu unakuja unaletea michongo sio? Wewe. Unajua uchula nyinyi wanangu, unajua huyu. Ananitia misondo, ananitia gazabu. Wewe. Sawa baridi. Usiamshe mashetani yangu ujue. Usiamshe sheria zangu. Na kubilivu alafu na kuelewa. Kwa hiyo unaona nilikuwa napandisha ni magazabu yangu. Sije nikakuua muda wote saa yote. Nikikuona na mshamba wote. Oya. Minuno 5000 cheko la buku nachekaga mara moja tu, nimemaliza. Sikia. Mwenzio napendaga sheria hizo namba kabisa. Sipendi madharau. Unaelewa? Sawa?
Ndio, nimekuelewa mpenzi wangu.
Nakupenda mpaka najisikia kichefuchefu. Muonesha sanda. Njoo nipige busu. Sogea. Mbona busu kiuoga uoga? Shemeji zako wanakuona lazima mtu mzuri bwana, jiachie. Unaogopa vipi? Tushamaliza. Sawa, sogea nibusu mchumba. Ah, Jojo mwenyewe. Baridi sebenza. Oya mtu. Sheria kali, itikadi kali. 6 na 9 zote namba ila mageuzi. Unabisha. Oya wewe safi kafa kabaki po.
Poa noma kama.
Hizo sheria.
Poa kama poa, kama.
Sheria. Sheria.
Shimela.
Jeri.
Tulia bwana. Oya, wewe tulia basi. Ah, usiniletee deko bwana, tulia, mimi mtu mzima na shughuli zangu bwana. Oya wewe. Toka jana usiku nakupembeleza mguu umefanya nini hutaki kusema? Mimi najua wewe sio mwizi, sio kibaka, sio mchezaji mpira kwamba umeteguka bahati mbaya, umepata ajali, umegongwa na nyoka, kitu gani kilichokufanya mguu hutaki kusema? Bwana sema mguu umefanya nini bwana? Hebu niambie basi bwana, mguu umefanyaje huu? Hutaki kusema? We bubu. Au sio? Kama mimi ndo kakako, ndo baba yako, ndo mama yako, kaka mama, kaka baba. Lolote linalokukuta napambana mwenyewe mimi, sina mchango na mtu yoyote, simchangishi mtu yoyote. Unapata madhira makubwa kama unashindwa kuniambia bwana kaka nimepata ajali, au kaka nilikuwa nacheza mpira mguu ukashtuka. Umekaa kimya, kila nikikuuliza usiku kucha unaguchia guchia tu kama kijinguchiro, mara umerukia huku umerukia huku, unalialia tu hatujalala. Basi sema bwana kaka, mguu nilifanya 1 2 3, mimi ndo kakayo, una kaka mwingine, alafu kwako nina kofia zaidi ya tatu. Mimi ndo kakako, mimi ndo babako, mimi ndo kakako, mimi ndo mamako, nimejifika mpaka umama kwako. Yote ili mradi mdogo wangu upite katika njia iliyonyooka, uwe na maadili mema. Nimeona haitoshi basi, labda nikishapo kwa na ukaka, kwa ukaka, umama na ubaba, kuna vitu vingine unavikosa. Nimejiveka ubabu pia, ndo babu yako, kunitania, unanitania, unanijambisha muda mwingine, haka vitu vyote unavikubali mdogo wangu. Umefanyaje mguu? Sema basi babu. Hutaki kusema, nakubembeleza, au sio? Jinga sana. Umefanyaje huo mguu?
Brother, mimi nitakwambia yote. Huu mguu aliyoniumiza ni Nagwa.
Kisa
Juzi juzi tu ulitoka kunikanya kuhusu mahusiano na Jojo. Tena ukaniambia kwamba nisiwe karibu naye kabisa, Jojo sio mwanamke mzuri kwangu. Kilichotokea hapa ni kwamba kwa sasa Jojo anatembea na Nagwa. Nagwa ni mpenzi wake. Hivyo alichokifanya ni kuja kunikanya kwamba nisiwe karibu na Jojo. Na amenipiga sana, amenipiga sana kiasi cha kwamba najisikia maumivu makali sana mguuni. Kikubwa chengine alichoniambia kwamba nikiendelea kuwa na Jojo karibu ataniua.
ndio unachokitafuta hicho. Wahenga walishasema asiyosikia la mkuu huvunjika guu. Haya, watu wazima wakawa wabuni maneno maneno yao yaende bure. Wewe mtoto gani uelewi wewe? Mtoto gani unaambiwa kitu kimoja kila siku? Haya, unatishiwa kuuliwa. Nilikwambia huyo Jojo huyo sio mwanamke huyo. Lakini wewe mdogo wangu wewe umeumbwa kwa ajili ya kunibishia tu. Mimi chochote ninachokwambia wewe kazi yako kupingana na mie tu. Nikikwambia jambo hilo baya wewe ndio utakaolifanya hilo baya. Haya sasa kajitoe roho kauaneni. Familia inshallah. Na mimi nikipigiwa simu bwana Baruti kafa, najibu tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mbele yake nyuma yetu sisi wa Mora na kwake tutarejea. Natafuta turubai la kijani lile na kama guzo maguzo, natafuta sturi na sahani na kijidaftari na karamu pale, naanza kuchangisha michango, tunapiga ubweche vizuri tu, najiliza. Nikimaliza hapo basi nitakusahau kwa sababu wewe ndio unachokitafuta.
Nisamehe kaka, sitarudia tena.
Nikusamee nini sasa hapo? Mimi ndo nimeumia, mimi ndo nimekupiga. Si nilikwambia huyo Jojo hafai, sio mwanamke, si nilisema?
Ndio.
Tena nimesema mara mbili mbili, Jojo sio mwanamke. Mwanamke gani yuko vile? Mwanamke anapendeza kijijini, mwanamke mzuri, kazi afanye, alimi mchunga, afanye kitu chochote, huo uzuri anaupata wapi? Nitakuja kukuua.
Nisamehe, nisamehe kaka, siendelei tena na nisamehe.
Wewe endelea naye. Wewe unachokitafuta wewe nduri kakusimamia usoni, wewe endelea naye. Wewe endelea naye, sikio la kufa ilo alisikii dawa. Wewe endelea na huyo Jojo.
Ndugu yangu mimi.
Naambia Mandondo.
Usinione kwa kimya, moyo wangu unauma sana. Usinione kwa kimya, nawaza sana, nafikiria sana. Na kikubwa ni kuhusu Jojo. Jojo ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Na kumpenda kwangu nimempa thamani kubwa sana kwenye moyo wangu. Lakini leo hii Jojo ameacha utu wangu na thamani yangu ambayo nilikuwa namtengenezea kwenye maisha.
Ameenda kutembea na mtu mwingine ambaye ni jitu lipo lipo tu, ni mtu ambaye amejichora chora usoni, mwili mzima kama gazeti la Ulaya. Jojo anaenda kunisaliti mimi. Yaani Jojo anatembea na mtu ambaye ni jambazi sugu. Mtu ambaye anaua, anapiga watu, anakaba watu. Mtu mwenyewe anaenda jela, anarudi nyumbani. Yaani jela imeshakuwa kama nyumbani kwake yani. Lakini Jojo hakuangalia thamani yangu mimi kwake. Laiti angechukua hata angalau rafiki yangu basi wa karibu, nikasema basi ni rafiki yangu, sio kumchukua yule mtu. Mtu mwenyewe kajichora chora, yani kama gazeti la Ulaya. Yaani yupo yupo tu. Nimeumia sana, moyo wangu umeumia sana. Laiti angejua jinsi ninavyompenda Jojo. Kikubwa nimeumia sana ndugu yangu na sikupendezwa kabisa. Mimi wewe ni ndugu yangu wa karibu sana. Kikubwa tu nataka kunishauri mimi nitaka nifanye nini.
Unajua bwana Mandondo, mimi nisikitisha sana. Unajua kisheria kabisa, yani ulipaswa ukamshtaki kwa sababu tayari ile kisheria ni shambulio, ulipaswa kumshtaki. Kuna msanii mmoja anajiita Usinifokee amewahi kufungwa miezi 6 kwa shambulio la mdomo. Na maana tayari mtu kuja kukutishia amani, kukutishia maisha tayari ni shambulio. Lakini tukija kwenye upande wa pili, huyu mtu ni mbaya sana. Kwa sababu utaenda kumshtaki miezi 6. Baada ya miezi 6 yeye atarudi. Kutenganisha kichwa na kiwiliwili yeye ni kitu cha kawaida, yani kama anakunywa chai ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo tunakuja sasa. Ina maana ni bora uachane na Jojo. Achana na Jojo. Bana, mimi kakako nafanya shughuli zangu, nafanya ibada. Wakati ukifika utapata mwanamke. Ndoa ni wito. Wito sio kama unauita wewe njoo. Mwenyezi Mungu akiona ni wakati wako sahihi wa kuoa, atakupa mwanamke. Na maneno anasema, maneno ya Mungu anasema, mke mwema anatoka kwa Bwana. Mungu ndo anakuchagulia. Mungu anakupa mwanamke ambaye unaendana naye wewe. Sio wewe unatafuta kuendana naye wewe. Sijui unanielewa? Mwenyezi Mungu ndo anakutafutia mwanamke, anakupa mwanamke ambaye unaendana naye wewe. Kwa hiyo mimi nakushauri, achana na mambo hayo sasa hivi. Fanya kazi, fanya ibada. Mambo yataenda sawa na mwanamke, wakati ukifika utapata mwanamke. Mandondo,
Kwenye swala la Mungu hapo umenigusa sana. Na kuna maneno yanaandika kabisa, aombaye kupokea, atafutaye kuona, abishaye kufunguliwa. Kikubwa tu nizidi kumuomba Mwenyezi Mungu, na naamini atanishushia neema kubwa tu na ambaye siwezi kutarajia kwenye maisha yangu. Kikubwa tu nitazidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Na kikubwa tu nishukuru sana ndugu yangu.
nimefurahi sana kwa kunielewa Mandondo.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Amina.
Ibada inatakiwa kwenye maisha ya binadamu.
Ndio kitu cha msingi ulichokisahau wewe.
Mweupe, mimi nashukuru sana nimekutana na wewe.
Yep.
Nilikuwa nimekutafuta sana. Na mimi na malalamiko. Na isitoshe kwamba Nagwa ni ndugu yako ambaye ni mjomba wako.
Everybody knowing.
Nagwa alikuja kunifanyia fujo na Nagwa anatembea na binti ambaye anaitwa Jojo.
Jojo. Nagwa na mahusiano na binti anaitwa Jojo. Ah, so amazing. Mbona mimi sijawahi kusikia kwamba Nagwa ana mahusiano na binti yoyote katika kijiji hiki? Nagwa si tunamjua ni mtu wa hiti and landa na mega na acha. Yaani kama mtu fulani hivi mharibifu mharibifu, hajawahi kufikiria hata siku moja kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote. Sasa wewe unanishangaza mzee. Huyo binti umesema anaitwa nani?
Anaitwa Jojo.
Jojo.
Na huyo Jojo ni mtu wangu wa zamani sana. Taarifa ni kwamba aliposikia kwamba mimi natembea na Jojo, akaja moja kwa moja nyumbani kwangu. Alipokuja nyumbani kwangu hakuja kwa amani, alikuja kwa shari. Na alipofika pale nyumbani kwangu alifika kunitoa ndani na kunipiga. Sasa nikasema ili si swala siwezi kulifumbia macho, lazima nitafute ndugu yake ili niweze kumwambia. Kwa kikubwa mimi nakuomba nisaidie uende kumwambia, umpe ile taarifa.
Ya bwana, hebu sikia nikwambie kitu. Mimi nimekuelewa, au sio bwana? Alafu hakuna mtu yoyote asiyejua background yangu kuhusiana na Mweupe.
Mweupe ni mtu fulani bad man long time, au sio bwana? Nishasafiri sana, katika watu wa kwanza kuzamia meli kwenda kufanya matukio Mangolo Wanje. Sisi hapa ndo tunatambulika. Nishazamia meli mimi mwanangu, nimekaa kwenye maji, nimetoswa na Wagiriki, nimekaa kwenye maji zaidi ya siku 16 na papa janila wala nini, nilikopona kunywa maji ya bahari, au sio mwanangu? Na kamata samaki na mchoma kwenye jua na kula naishi. Lakini nimejaribu kurudi hapa, au sio bwana, kuwa mtu fulani wa amani. Nimeamua kuishi katika yale maisha ya peace, sharing and joying, au sio bwana? Kila mtu tufurahi. Mimi nakujua wewe jinsi ulivyo, mtu fulani vile vile ambaye unapenda sana amani. Picha yako na taswira yako kila mtu anaijua, everybody anakuzungumzia wewe vizuri. Sasa mimi binafsi yangu, from my heart, bottom of heart, niseme hivyo, let me help you.
Manake
Acha mimi nikusaidie. Mahusiano mimi nayajua, mtu anapoingia kwenye mahusiano alafu kama kuna chawa chawa mmoja anakuja kuzingua zingua kwa ajili ya kuharibu, lazima ikuume, kwa sababu siku moja itakuja kutokea watu wakauana na nini nini. Mimi na mahusiano mani, mimi nimeoa zangu Ulaya kwa mwanamke wa kizungu, pete hii hapa siivui. Najua kwa sababu mimi moyo wangu unapodunda na ule kule unadunda, ndio maana kuna kitu kinaitwa heartbeat, mapigo ya moyo. Siku yoyote ile pale mke wangu anaweza akachukua watoto wakaja. Mimi nimeacha mtoto mmoja kule, alichezaga movie ya Baby Day Out, ni mwanangu. Kuna movie ile pale, kuna mtoto wangu anaitwa Kevin Mwaloni, ile pale ni baby day wangu, mwanangu. Mbona nizungumze Kiingereza? Au sio?
nakusikiliza.
We stay cool. Mimi nitakusaidia, au sio?
Sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Peace man, au sio?
Ah, sawa.
Nakuona uko sawa. Tatizo nini?
Hamna, niko sawa tu dadangu.
Hapana. Nakujua vizuri sana. Yaani nakujua kuliko unavyojua wewe. Niambie shida nini mdogo wangu? Toka jana nakuona hauko sawa.
Ni kweli dadangu. Nikisema nikudanganye nitakuwa nakosea sana, kwa sababu wewe ndio mtu pekee hapa nyumbani. Mimi siko sawa na tatizo ni Nagwa.
Ah, niambie. Kimetokea nini na huyo jambazi wako?
Nagwa ananikosesha amani. Mahusiano yangu mimi na yeye naona kama yana hatari, kwa sababu imefikia kipindi ananitishia, anataka kunipiga, hataki hata nisimame na ndugu yangu barabarani. Nakaa nafikiria, natafuta njia gani ya kuachana naye na yenye amani, nakosa. Maana palipofikia sasa hivi ni hatari kwangu mpaka kwa familia yangu.
Lakini hayo yote umeyataka wewe mdogo wangu. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Haya mapenzi yako wewe na Nagwa mimi yanaingia vipi? Yaani sana mapenzi yangu mimi na shemeji yako yanaingia vipi? Umeyataka mwenyewe, uyamalize mwenyewe. Unakuja kutuhusisha paka familia. Kweli? Wewe ukanya mara ngapi wewe na Nagwa? Yule sio mwanaume sahihi kwako. Achana naye, yule ni shetani. Yeye ni shetani kabisa. Ikawa hujawahi kumuona shetani, yule ndio shetani yule naye wewe. Wewe unamuita sijui baby, sijui nani, yule shetani. Sio baby yule. Umebomoa mwenyewe. Sasa yajenge. Unashindwa kuyajenga unafuata mimi. Sasa mimi nikusaidie nini?
Naomba tu unisaidie vyovyote dadangu, niachane na Nagwa. Naomba unisaidie.
Laiti kama ungenisikiza toka mwanzo, haya yote yasingetokea. Lakini ulinidharau mdogo wangu. Ukaniona mimi naongea upuuzi. Mimi nakuzibia riziki. Lakini sio kwa mwanaume yule. Yule ana riziki gani kwako? Yule anakusaidia nini? Jambazi lile, mtaa mzima huyo anaogopeka. Au jinsi anavyopita mtaani huko anatishia watu amani, wewe ndio furaha kwako, kwani ndio anakuongezea upendo, yani ndio unampenda kufa mdogo. Shida nini?
Kama nilivyosema dadangu, nataka niachane naye na njia ya amani.
Wewe kilichokufanya umpende yule jitu ana hali tamaniki. Yaani hata kuvutia mwanamke alivutia. Anatembea na mabodyguard huko. Huko. Utafikiri Balesa, Sijui Mo, hata Mo atembei vile. Maana yule ipo siku atakuja atukute humu ndani atukatekate mapanga, tunakuta mguu mwingine huko kule, mwingine kule, mwingine kule. Kwa sababu yako. Kweli mdogo wangu.
Dada, mpaka unaona nipo kwenye hali hii, ujue nimeshindwa, nimetafuta njia, nimekosa. Ndio maana unaona nipo kwenye hali hii. Nakuomba dada yangu, wewe ndo mtu pekee, wewe ndo dada yangu, hamna mwingine.
Sawa, nimekusikia mdogo wangu. Nitakusaidia. Utoe tu shaka kwa hilo, ondoa shaka. Ila sitokuambia nitakusaidia vipi. Ila amini kwamba nitakusaidia. Wewe ni mdogo wangu, tumetoka mbali mimi na wewe. Nimekulea mimi mwenyewe. Hatuna wazazi, tupo wawili tu. Nisipokusaidia wewe, nani atakusaidia mwingine? Usijali mdogo wangu, mimi nitakusaidia. Ondoa shaka. Kuwa na amani.
Asante dada yangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Usinipinge. Sitaki unipinge kabisa ujue. Taarifa zako, ujinga wako, uhuni unaoleta wote naambiwa. Kwa nini kila mtu akulalamikie wewe? Wewe umempiga mdogo wake na Mkojani. Nimeambiwa. Isitoshe umekwenda umempiga Mandondo kisa sijui mwanamke anaitwa Jojo. Wewe na mapenzi wapi na wapi? Eh? Tangu lini wewe ukalilia mapenzi unakwenda kupiga watu kwa ajili ya mwanamke? Maana yake nini bwana? Wewe huni utakusaidia nini? Mara ngapi niongee na wewe mpaka unielewe? Mimi nilikuwa muuni katika wauni wote duniani. Unaowajua wewe kina Escobar wale wote tunafahamiana nao. Kalosi huyu hapa, mimi hapa. Nishazunguka sana. Unajua hili swala. Nishafanya ujambazi mpaka wa kichawi. Raia wananizunguka wananipiga hadi mimi sifi ujue. Napigwa na kijiji, watu wanajua nakufa leo kesho huyu. Nachukuliwa pale kwenye kitenga polisi, polisi, nikitoka bado mma sina hata chunusi. Ujambazi hadi wa kichawi nimefanya. Napigwa mkuki hapa, unaingia ukitoka hivi ngozi inajirudi. Napigwa risasi, risasi inadunda. Shapigwa risasi ya tumbo nikaitolea mdomoni, nikwambia nawaonyesha. Sijui unanielewa? Kwa hiyo usiletee hizo, usiletee dharau mani. Napigwa na tofali la kichwa, tofali linapasuka, kichwa kiko vile vile. Hakuna kitu kibaya duniani kama kumdharau binadamu mwenzako. Wewe umefanyia uni gani? Eh? Umekuwa nani mpaka umetishio? Mimi kama kufanya uni hapa kote hakuna mtu yoyote anayeniweza. Unajua? Sasa kwa nini unashindwa kunisikiliza? Alafu hamna kiumbe kibaya duniani kama mwanadamu. Mwanadamu ujue miayusho, akiamua kukufanyia mazegele ujue ni miayusho. Shua mtele. Mfano mdogo nakupa, kuna chizi mmoja alikuwa anaokota okota makopo, anaokota okota takataka, lakini watu wakawa wanambeza, au sio? Lakini yule chizi baada ya kufa wiki mbili tatu, mtaa ukawa dampo na kunuka. Na maanisha nini? Yule chizi alikuwa muhimu kwa sababu alikuwa anaokota okota zile takataka. Sasa wewe usije ukamdharau mtu. Everybody mpe respect yake. Sio kila mtu alalamike kuhusu wewe. Ujue kila mtu anapokulalamikia wewe upate maendeleo yoyote, alafu unazidi kwenda down. Mimi nachotaka uniambie sasa hivi hapa, red handed, kwamba sifanyi tena ujinga. Na endapo kama utafanya, unanirudisha mimi sasa katika umafia wangu, na umafia nitakavyorudi sidili na mtu mwingine yoyote, na dili na wewe. Yaani wewe ndo naanza na wewe na kuonyesha kabisa kwamba mimi nani. Nimekaa kwenye maandaki zaidi ya miaka 7 8. Unafahamu? Ni promise.
Sikia Jombe. Jombe, ujue mimi mtu mzima afu mimi mwenyewe itikeli na kila kitu. Sometime moja mimi kweli si maindisha au machiki. Au madumu mimi sifagilii. Sema watu wadogo sometime moja leta madharau, si unajua? Tushakula vitu vyetu, tushapagawa kichwani, mtoto mdogo atakuja endelee ndo ananipanda kichwani. Wakati yeye mwenyewe mtumba tu, si unajua? Kwa dakika za mwisho si lazima tumuonyeshe umafia kwamba sisi ndo Don Town kijijini kitambo, popote tunakanyagia na baridi barafu. Ushanisoma. Uwezo pigo kweli mimi nakuletea, lakini sasa mimi sikutakiwa kuishi vile watu wadogo wanatuchukulia sisi kama maanda, kama vile sisi, kama vile yani tumejuana leo. Kwa lazima muonyeshe kwamba wewe blaza, alafu dakika za mwisho mtu respect kwa kweli wewe blaza.
Wewe mimi nachotaka kusema kwamba usitake kujifanya kwamba ile namna gani sijui vipi sijui nini. Ubani wena. Ubani.
Sheria.
Hizo kubulala bila manje wena. Tulia. Kushape zuru na.
Sheria.
Tulia.
Nishakuelewa na baridi barafu. Afu kuata ni zile zile, si unajua?
Usiniambie baridi barafu, nataka uniambie kwamba sifanyi na kuhusiana na Mandondo na mpenzi wake siwezi kuwasumbua. Wala sitakuja kumpiga mtu, niambie hivyo.
Sikupingi wala nini baba mdogo. Hizi hapa, hizi napiga huku najua manangu nini, baridi na itikeli na kila kitu.
Look yourself.
Sheria Jombi.
If you do it again, I will do for you. Right?
Itikeli. Jombi. Kuata. Sikupingi. Watu wadogo wanachalazia hapo dakika za mwisho wenyewe tu machike watu wadogo wewe. Kama msiba wa shoga hamna mtu kulala matanga. Digitali hatari hatari.
Mandondo ndondokera. Nimekutafuta kama hela mwanangu. Mwanangu, unajua lile swala ambako umenifuata limekukera. Mtaani kote humu ikawa mtafute mtafute. Tafuta kusema naye ndio ukatafuta mimi ukasema na mimi, lakini na mimi pia nikalichukulia katika uzito huo huo. Sikupata usingizi kwa sababu liko linaloleti katika mindset yangu. Nasema someone amekaa saizi ametulia, ana survive, alafu kuna mtu mwingine na pain killer. Sijui umeelewa? Nikasema kwamba lazima nifanye kitu kimoja. Sisi watu wa amani. Mimi siwezi hapa niko mtu wa amani kwa sababu mimi tabu unazijua, shateseka sana. Leo hii natafuta amani kwa kila mtu. Alafu wewe umetulia unakosa amani, alafu sisi watu wako wa karibu tupo, haiwezekani. Alafu mtu ambaye anasababisha amani ziwepo yupo. Mimi lazima niliingilie kati man. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kitu kimoja, Nagwa kuanzia leo hawezi kukusumbua tena, lile swala nimelikomesha. Au sio bwana? Stay cool, ishi kwa amani na upendo na familia yako na mahusiano yako. Au sio bwana? Kwa sababu wewe ni human being, unatakiwa uishi katika mistari ya kibinadamu na haki zako. Wenye vitabu vishaandika kabisa bwana, one people different color, sisi wote wamoja, lazima tuishi katika amani man. Nimekubless mwanangu, au sio? Me I know the life, najua maisha jinsi yalivyo.
Mimi ndugu yangu nikushukuru sana kwa uwezo ambao umeweza kumdhibiti yule Nagwa na kunipa taarifa ambayo ni njema kwangu.
Sasa
Na kikubwa mimi nisema tu asante, asante sana. Kwa sababu George ni binti ambaye nampenda sana na ambaye namtegemea kwenye maisha yangu, atakuja kuwa mke wangu wa baadaye. Na nina imani kwamba utakuwa pamoja na mimi. Na utanisaidia vya kutosha zaidi ya hapo ambapo umenisaidia.
Mimi mapenzi nayajua, ndio maana nikasema nilisimamie kidete ile swala. Ndio maana sasa hivi nasema dili na mpenzi wako, hata kama unataka kuoa oa, kama kuna michango nini jaribu kunijoinisha, au sio? Na mimi nijaribu kutoa cha kwangu kidogo chochote, kwa sababu hata kama unataka mimi niwe mshenga katika shughuli yako, naweza kuwa mshenga, kwa sababu mimi ndo ambaye nimeweza kuunganisha Jay-Z pamoja na Beyonce. Mimi ndo nilikuwa mshenga, nikaleta mtafaruku wangu, watu wamekaa sawa, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wewe vile vile inakuwa kama ndondo, wewe ndo ndondo, hii ndondo kela bahati yako. Unaweza ukanitumia mimi mtu wa amani, naweza nikakaa pale nikatengeneza siku yako, wewe ukawa na maisha mazuri na mke wako. You get me?
Yes.
Au sio? Alafu kuna kitu kimoja sijataka, nataka nikufundisha maisha. Hata kama unaishi na mke wako ndani, mmekaa mmetulia, lazima ujue maisha yanatakiwa kuishi vipi. Unajua sisi tunaelewa maana ya maisha. Hata kama una njaa usijaribu kumwambia kila mtu. Kama una matatizo sio kila mtu anamwambia. Umeniambia mimi inatosha. Unaelewa eh? Kama una njaa zako tulia zako ndani na mke wako, fanya mambo yako. Una kitu chukua sufuria, bandika pale, acha likaukie na moto, afutia maji, nasikia chwa, utajua wanakalangiza.
Sawa sawa.
Rest in peace man. Nani?
Nipe pesa.
Ishi vizuri. Sawa?
Sawa sawa.
Baridi barafu.
Mdogo wangu, furaha na amani imerejea katika maisha yako. Swala lako la kupigwa na Nagwa nimelivalia njuga, nimeenda kumtafuta kaka yake, nikamuelezea mkasa mzima. Kaka yake akasema hilo tu silifumbie macho, na sio wewe tu kijijini hapa, alikuwa akioneonea watu wengi. Akaitwa mpaka serikali za mitaa, akaandikishwa pale, akapigwa na picha, akatia na saini ya kidole, akatia dole pale katika mihuri. Akifanya vurugu yoyote, yani hana mzamana, ni jela moja kwa moja, anashtakiwa na jamhuri. Yule bwana kama atarudia ujinga, hayataki maisha yake. Lakini pia akakiri na kusema kwamba naomba mnisamee na ukaniombee msamaha kwa Baruti, mimi nitakuwa mtu mwema, sitarudia tena ujinga ujinga. Kwa hiyo bwana, furaha ya maisha yako imerudi kuwa na amani, mdogo wangu. Lakini basi kuna kitu kinaitwa ndoto. Vijana wengi wa Kitanzania wanafeli, wanakatisha ndoto zao. Ndoto ni kitu muhimu, ndoto ni kitu ambacho hakiji mara moja. Ndoto inatakiwa isimamiwe mpaka ije kutimia kuwa ndoto.
Ukikifanya kwa bidii, basi Mwenyezi Mungu atakuja kusikia ndoto yako siku moja na utafanikiwa. Na ndoto huwa inachelewa kutimia. Hakuna ndoto ukataka kufanya kitu tu ndani ya mwezi, wiki mbili, ndoto ikawa imetimia. Hakuna. Ndoto inakwenda mpaka miaka 20, miaka 10, miaka 7, kutokana na bahati yako. Kuna mcheza filamu mmoja wa zamani alikuwa anaishi Marekani, baadaye akarudi kwao China, sasa hivi ni marehemu. Yule bwana alikuwa anaitwa Bruce Lee. Yule bwana alikuwa na maneno yake ya Kiingereza ni kama msamiati anapenda kuutumia. Alikuwa anasema, nikiongea kwa Kiingereza nitakuchanganya, utakuwa uelewi, labda nikutafsirie kwa sababu najua shule ulikuwa unatoroka toroka. Anasema kama kuna wapiganaji wawili wa karate wanajifundisha kupiga mateke, teke moja likawa linawasumbua. Mpiganaji mmoja akawa kila siku akifika anapiga teke moja akaondoka zake, lakini ile teke akajifundisha kwa siku 1000. Lakini huyo pili akajifundisha teke lile lile, kila akifika akalipiga mara 1000. Wakikaa katika siku hizo 1000, huyu anaopiga mara 1000 atakuwa ni the best zaidi fighter kuliko yule ambaye anapiga kila siku kwa siku 1000. Tafsiri ni nini? Ndoto si kitu cha mchezo bwana. Alafu maisha ya ndoto, ndoto ikija ikitimia maisha yake yanakuwa mazuri. Ukiishi bila ndoto, jijue wewe ni maiti. Maiti ndo haina ndoto, kwa sababu unakuwa umekufa. Kama ni fundi seremala, basi kuwa na ndoto za kuja kuwa fundi mkubwa, kuwa na workshop yako kubwa. Kama ni daktari, basi kuwa na ndoto za baadaye kuja kuwa daktari mkubwa. Lakini wewe ukiwa unakaa tu, leo nataka kucheza mpira, kesho nataka kuwa dereva bodaboda, kesho ni mvuvi, kesho mwanamuziki, utaishi maisha mabaya. Maisha ya ndoto ni mazuri. Kama ni mvuvi, kuwa mvuvi, vua kwa bidii, utakuja kupata maboti yako. Wewe ni mwanamuziki, usipoteze kipaji chako cha muziki. Mimi nakusapoti kuanzia sasa hivi, tapigana, tafight ili mradi mdogo wangu uweze kuja kutoboa. Sasa hivi ukiwa msanii mzuri wa muziki, Mheshimiwa Rais anakuvalisha kofia, tunazitaka kofia. Kesho na kesho kutwa nimekaa naangalia TV naona mdogo wangu anavalishwa kofia, ni kama heshima. Sio ni kama, ni heshima, ni nishani. Nchi haina tuzo za muziki. Mwenyewe amejiongeza, anatoa heshima. Kukubaliwa na Mheshimiwa Rais wa nchi si jambo dogo, tunataka kofia.
Da, mimi niseme ya shukrani sana kaka. Pia nimefurahi kupata kaka bora kama wewe. Na labda nikuhakikishie kitu kimoja tu. Kuanzia sasa hivi kaka nimebadilika kabisa. Yaani ili kukuonyesha dhahiri kwamba nimebadilika, kuanzia asubuhi pale utakapoondoka kuelekea kwenye shughuli zako za shamba, mimi nakuahidi kwamba nitakusaidia kufungua genge, ila nilikuwa na ombi moja tu, ifikapo saa 10 jioni unisaidie kulishika genge ili niweze kwenda katika mazoezi yangu ya muziki.
Haina shida hiyo, sio kushika genge, ni kulifungua. Yaani mimi nikwambie ratiba nzuri, ninyoshe. Asubuhi wakati mimi naenda zangu shamba, wewe unaenda kufungua genge. Nikirudi kama sasa naingia zangu jikoni, napika ugali, nakuletea pale gengeni. Unakula, unakwenda mazoezini. Ukifika kafanya mazoezi ya pumzi. Au sio bwana? Kapige pumzi, kapige pumzi, pumzi ikijaa kwa mkono wangu nitakupeleka studio. Achana na mambo ya Jojo. Jojo kitu gani? Mwanamke ana miguu kama sungura, wa nini? Achana naye bwana, hana kiuno, wa nini? Utapata mademu wakali. Rangi tu inambeba beba, wa nini mzee? Tulia. Angekuwa mweusi yule ungemkimbia mzee. Eh bwana, niko pamoja na wewe. Sitaki kusikia ujinga ujinga wa mapenzi, sitaki kusikia upuuzi. Tunapambana katika ndoto zetu za mziki. Na studio na kuahidi, kuna studio naijua ipo Dar es Salaam Kijichi kwa Breni, nitakupeleka.
Ni kweli. We kaka mkubwa. Au unaongea unamaanisha kweli au?
Iko very serious.
Da, nitashukuru sana kaka, nitashukuru sana.
Kama una nyimbo niimbie, alafu tuifanyie mazoezi na kwambia hiyo safi.
Nyimbo tena nakosaje sasa? Love is painful, love so danger.
Kwa uimbaji huo sikupeleki kokote bwana, hata sijui kupigia passport size sikupeleki. Imba kama mwanaume bwana. Vipi bwana unajilegeza legeza?
Basi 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 basi. Love is painful, love so danger. Love can make you cry ukipenda usipopendwa. Najua roho inauma, ila siwezi fanya kugeuza mchana kuwa usiku nitadanganya. But I'm still love you, ingawa visa roho juu, namuonyesha mthamini, ingawa nipenda posi tu. But I'm still love you, ingawa visa roho juu, namuonyesha mthamini, Ingawa nipenda fosi tu akamkubwa hapa lazima nitie mtindo bana.
Hiyo kali hiyo, alafu unajua natakaje? Nataka utafute nyimbo moja kama ya Fela na ile asili ile iliyotoka nayo ile we mwana anatia tia maneno tu. Mtoto usiende kusema kwa mama yako.
Ya kubwa.
Watakuwa wananiita Fela Mkojani.
Mandondo, mimi siamini kabisa unachoniambia.
Naamini uweze kuamini. Na Nagwa kadhibitiwa. Na kudhibitiwa kwa Nagwa ni kwa sababu mimi na wewe mapenzi yaendelee kudumu. Na ni kwa sababu nakupenda sana. Na mapenzi yangu mimi na wewe sio kwamba ya kuchezeana tu, hapana. Mimi nataka tuoane ili familia iweze kudumu. Na wao waamini kwamba mimi niko nakupenda. Na kukupenda kwangu usione kwamba ni hapa hapa tu. Hapana. Yaani sio kushangaa ni leo na kesho nikaenda nyumbani barua.
Kweli Mandondo?
Kweli.
Nimefurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Na nikuahidi tu niko pamoja na mimi na wewe. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Kuhusu hilo swala, mimi sina pingamizi lolote, kwa maana umeshaniambia Nagwa hawezi kufanya chochote kwa sasa. Mimi nimekubali.
Na malengo yangu mimi nataka tuishi nyumba moja, tutengeneze familia, maisha mengine yaendelee. Na isitoshe hata wao watakuja kugundua kwamba au watakuja kujua kumbe ulikuwa unanipenda sana. Kikubwa tu mimi nakupenda na nikuhakikishia kwamba na ninakuahidi nitakuwa pamoja mimi na wewe bega kwa bega. Nakupenda sana mama.
Nakupenda pia.
One Piece. Ishini milele kwenye upendo, kwenye amani. Masela ndo tunaishi hivi. Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafika. Chonyo uliopolio